E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ameposti hapa video za harusi ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto ilivyokuwa, lakini pia mahari ambazo zilitolewa ng'ombe zaidi ya 300, lakini pia jinsi ambavyo Hamisa alikuwa anafurahi na kuimba kuhusiana na anatamba juu ya mume wake na nini, bwana alokuchukua mbona na kunyanyasa. Hamisa anaimba kweli kweli, anafurahi kweli kweli, fungu lako la kukosa la kukosa. Sasa Maimartha bwana, baada ya kusema kuwa ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki na mgogoro, na kuwa amekumbushia haya matukio kwamba jamani, hawa watu waliofunga hii ndoa ya kifahari, ng'ombe zikatolewa nyingi, watu wakaimba wakachamba, ndoa ikafungwa kifahari. Unaambiwa kwamba sasa hivi kwenye ndoa yao kuna mgogoro, tena mgogoro mzito. Aziz Ki anampiga matukio mazito Hamisa Mobetto ya usaliti. Hamisa akavumilia, amechoka. Unaambiwa muda wowote saa yoyote hii ndoa bwana inavunjika. Yeye anasema ngoja mama Mobetto amke, maana yule ndo akachangamka kuliko mwanae, atakuchamba wewe. Huyu anasema wachawi tunateseka, wenyewe wanaenjoy. Huyu anasema kabisa ndugu yangu, wanga ni wengi sana mjini. Huyu anasema dua ni ile ile, waminshari hasidin idha hasadi. Huyu akaja akasema haswa kwa sababu kwamba yani tuendelee kuomba vile kwamba vile tuna vile wanaombea mabaya ndoa hii yatarudi kwao, ndiyo itakavyokuwa, kwamba ndivyo inavyokuwa. Kwa sababu kwamba hii dua maana yake ni nini? Nauliza tu kiroho safi, asanteni. Huyu anasema ni Qur'an inamaanisha Mungu akuepushe na shari ya hasidi anapohusudu. Huyu akaja akasema amini thumma amin. So ndo hii kuwa wa minshari hasidin idha hasadi, kwamba Mungu akuepushe na shari za hasidi anayekuhusu anapohusudu. Huyu anasema kaa ila Maimartha utafika mbinguni umechoka kweli kweli mama. Anasema hebu mwache Hamisa wetu bwana, migogoro ni kawaida kwenye ndoa. Huyu anasema nasikia raha mie vile unavo mtesa Zari na V hao ndo kwamba nasikia raha vile nasikia raha haswa vile alivyomtesa Zari na V hao ndo wanaume bwana, leo natoa yote. Yeye anasema utasubiri sana. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje we Mai, kumbe huna akili. By the way huyu ni hater huyo. Anasema yeye bwana leo anatoa yote kwa mume wake tikisa Hamisa Mobetto alienda kuachika kwa sababu aliwatesa sana Zari na V. Huyu akaja akasema Damai umekosa ushahidi, pole, wekeni foleni barabarani na viti mkae pembezoni mkisubiri. Huna ushahidi, unadai unarudi na mafaili ya nyuma. Damai acha kutukosea wenzio, acha kutukosea wenzio. Sisi kama followers kaa mbali na Hamisa Mobetto. Mara o wamerudiana na Mondi, mara o Aziz Ki kampa mimba mzazi mwenzie. Anasema kwamba unazingua bwana. Huyu anasema Hamisa yuko mabegani mwetu. Huyu anasema kwamba anatuchanganya. Anatuchanganya. Anasema anatuletea uongo wa Hamisa. Ye hajui tu. Huyu anasema we dada una husida chafu sana. Umempumzisha Zuchu, naona sasa unamuingilia Hamisa Mobetto, mchawi wewe, mwizi wa nyota zezima hovyo. Yeye anasema kwamba unapenda kujamlia mambo Maimartha. Huyu anasema kwamba we mama bwana ng'ombe kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mnaofurahia matatizo ya watu jua ni wachawi kasoro vitendea kazi. Huyu anasema kwamba kila siku mambo kwa ushahidi. Haya, huo ushahidi uko wapi? Hebu tupe tuuone kwanza. Ule wa kwanza kwamba ule wa kwanza kwamba hebu tupe tuuone kwanza. Okay. Anasema kaa we dada huchoki. Yeye akaja akasema kwamba usimguse please, mwache Hamisa wetu. Huyu hapa anasema watu mna roho mbaya sana kwa kweli. Mnafurahia pahali pasipostahili. Sasa hata kama ni kweli au si kweli, nyie mnapata faida gani? Au mtapata faida gani? Binti mnafiki sana wewe.
Kikombe kimoja cha chai herbal tea kinaweza kubadilisha siku yako. Okay.
Nampigia Hamisa Mobetto atuambie, maana inasemekana Aziz Ki anamsumbua vipi, anampeleka puta, anampeleka spidi, hana hamu Hamisa. He, Hamisa, mambo makubwa jamani, hii ndoa Ng'ombe walikuwa wangapi wale? Jamani, wasifanye hivyo jamani, wakubwa mpo wapi? Embu wasuluhisheni hawa watoto jamani, ndoa ilikuwa sio ya mchezo, harusi ilifana. Kina Karima Stoli wakashona sare. Embu amkeni, amkeni jamani, amkeni, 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 amkeni jamani. Inasemekana Hamisa Mobetto anateswa huko, ananyanyasika huko kwenye ndoa yake. Ndoa ya mwanamitindo Hamisa Mobetto na Aziz Ki jamani, imeingia kwenye mgogoro mzito. By the way, kwa sasa kila mtu anafanya kazi zake. Aziz Ki yupo na Ittihad Sports Club na Hamisa Mobetto anaendelea na balozi zake, lakini kwa sasa ameingia nchini China. Yanayozungumzwa ni mengi, lakini la kuambiwa na kuamini kwa sasa, elewa tu watu hawa wako kwenye gogoro. Inasemekana kama ambavyo tunawafahamu wacheza mpira, unaambiwa imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Kuna klabu moja hapa jijini huwa wanakutana akiwa hapa nchini Tanzania wanatengeneza kabisa sehemu yao ya kukaa na warembo wamekuwa wakikaribishwa pale, kila mtu na wake. Sasa vitendo kama hivyo Hamisa vinamuuma sana. Inasemekana Hamisa amepigana sana mpaka ndoa yake kufika hapa ilipo, ila sasa si mnawafahamu wacheza mpira eh? Jamani, inasemekana Hamisa asilaumiwe kama likitokea la kutokea eh? Inasemwa kwamba alaumiwe Aziz Ki. Inasemekana Aziz Ki yeye ndio asikii dudu wala mende, kwani kila kukicha video zake, picha za siri akiwa na wapenzi wake zinazidi kuzagaa mitandaoni. Lakini Aziz Ki mwenyewe aliikanusha vitu ambavyo vinamkera sana mwanamitindo Hamisa Mobetto. Wajuzi wa mambo wanasema ikitokea ndoa hii ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto ikavunjika, Hamisa asilaumiwe. Inasemekana kwamba Azizi huenda atakuwa yeye mwenyewe ameivunja ndoa yake kwa mikono yake. Basi haya ndiyo mambo kwa ushahidi.